Niseme kwa dhati kabisa, nimefurahishwa sana na kitu ambacho kimetokea hapa katika ujenzi wa hii hospitali. Hospitali hii imekuwa ni hospitali ya mfano tangu nimeanza kufanya ziara. Wakati nimeingia mkoa wa Rukwa, tumekuja Songwe, sijui tukienda Mbeya na mikoa mingine. Lakini hapa ninawapongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nawapongeza sana Chama cha Mapinduzi, lakini nakupongeza kwa dhati sana injinia ambaye unasimamia mradi huu. Injinia huyu kiukweli ni mwaminifu sana. Kuna hospitali tumetembelea za wilaya zinasikitisha, yaani unabidi utoe hata machozi, lakini hapa thamani ya fedha inaendana na kazi iliyofanyika. Kwa hiyo pale ambapo pana mazuri lazima tuseme mazuri na tuwapongeze watumishi wenzetu ambao wanafanya kazi njema ya kutekeleza ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Kwa mwanzo serikali ilitoa fedha bilioni 1 na milioni 500, lakini kulikuwa na nguvu za wananchi na michango ya wadau mbalimbali takriban milioni 80 na laki 7, lakini halmashauri imeleta fedha hapa kupitia baraza la madiwani milioni 149,000. Sasa haya mambo ni mambo ya kuungwa mkono sana, na hii inathibitisha ni kwa namna gani serikali imejipambanua kuleta maendeleo hasa katika sekta ya afya kwa wananchi wa wilaya hii ya Songwe. Lakini sambamba na hilo, katika taarifa ambayo DMO ameisema, amesema wamepokea fedha milioni 500 ambazo zimeanza ujenzi wa wodi, ziko pale wodi tatu nadhani, ya kina baba, kina mama na nyingine na watoto. Na injinia amenihakikishia kwamba ile fedha inatosha mpaka ukamilishwaji wa hicho kitu. Sasa ninachoshangaa zaidi, kuna watu wengine milioni 500 haitoshi, ila huku ni mbali, lakini fedha inafanya nini? Inatosha. Sasa niombe viongozi wengine na mainjinia waje wajifunze Songwe namna gani wanafanya kazi. Mheshimiwa Mbunge, nakupongeza sana. Kuna wataalamu ambao kiukweli tusipowasifia wakiwa hai tukasema wakifa tutakuwa wanafiki, na mimi sipendi kuwa mnafiki. Mtu anaposema au anapofanya vizuri nitampongeza, na mtu anapoharibu nitamwambia, kwa sababu tunamsaidia pia ili wakati mwingine aweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mmefanya jambo jema. Lakini hoja nyingine kwamba mlipewa fedha milioni 300. Katika milioni 300 mkatumia milioni 40, fedha iliyobaki karudi serikali kuu. Hapa tuliteleza kidogo, na DMO nafikiri alisikitika sana kusikia fedha ya hospitali yake imefanya nini, imerudi. Lakini Mheshimiwa DC ameniambia kwamba wameshaziomba hizo fedha kupitia barua ya tarehe 30 mwezi wa 7 2020 kwamba mmeomba fedha zije. Sasa nimuombe Mheshimiwa mbunge, kwa kuwa yeye ndiye mbunge wetu, aweke msukumo katika hili, tushirikiane na mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, hiyo fedha ipatikane, hospitali ikamilike, ili wananchi waanze kupata huduma hapa. Naamini hilo lipo ndani ya uwezo wenu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mbunge wetu.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Wa J Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.